Kusudi la Mungu, na hayo ndiyo.
Daudi alipolitimiza kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala. Daudi akalala. Yeah. Daudi alipolitimiza kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala lala. Daudi akalala. Yeah. Maana yake sote tuliumbwa kwa ajili ya kazi yake Bwana, wala hatujaumbwa kwa hasara. Hasara.
Bwana, habari zenu, habari zenu, mko poa, mko vizuri? Kwa majina naitwa producer Zaka Genius. Kama nilivyowaambia kwamba tutakuwa pamoja hapa kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali, vitu tofauti tofauti. Leo nataka niwafundishe masuala fulani hivi madogo madogo kwa maproducer mnaoanza, kwa mabigina. Nataka niwaelekeze jambo moja hapa. Nataka nitakuwa nawafundisha wakati mwingine plug moja moja, matumizi kila aina ya plug, na nitakuwa naonyesha plug, baadhi ya plug bora sana. Moja ya watu ambao wamepata shida sana kwenye kurekodi, moja ya watu ambao wamepata changamoto kubwa tumepitia ni mimi. Pia nimepitia changamoto kubwa sana kuzielewa plug, then nikawa mwisho mtu wa kuwa natamani kila plug inayotoka natamani niwe nayo, kila plug inayotoka natamani niwe nayo. Sasa na unakuta narunda plug ambazo hata matumizi yake unakuwa haujui, lakini kumbe zipo plug ambazo zinaweza zikakupa kazi bora na nzuri quality hata humu humu ndani ya Cubase 14. Na nikushauri tu kwa wewe ndugu yangu unayetumia Cubase 5, Cubase 10, jambo la msingi ni kujitahidi kuruka kuja na wewe kwenye ulimwengu wa sasa. Kaangalia software zote wanazotoa sasa hivi, plug zao wanaelekeza kuja kwenye Cubase 14, kwenye DAW za kisasa FL25, huku unapata vitu vizuri automatic. Sasa leo nataka nijaribu kuelekeza baadhi ya plug nzuri na matumizi yake kiujumla. Moja ya plug bora sana inayofanya vizuri kwenye muziki wa sasa, inatumiwa na maproducer wengi wazuri. Mbona kushauri kama producer, kwanza kabisa ni plug ya EQ. EQ hii inaitwa Fresh Air. Hii hapa ni plug moja bomba sana. Hii plug ina toni nzuri. Upande huu ni midi na upande huu ina high, ambapo kadri unavyokuwa unanyenyua high zako inakuwa inanyenyua. Upande huu ni high na upande huu ni mid. Kwa kama vocal yako inahitaji midi, hii inakupa midi nzuri sana ambayo haichomi. Ni midi ambayo ina kauhai ndani ambayo sipati picha nikuelezee, lakini ukijaribu hii plug, hii ni plug single, haiko kwenye wave bundle kama zilivyo zingine. Moja ya plug bora sana hii katika masuala mazima ya EQ. Hasa nyinyi ndugu zangu tunaofanya muziki wa gospel. Muziki wa gospel unahitaji skills, unahitaji vitu vizuri. Hii ni moja ya plug bomba sana ambayo hautajuta kuwa nayo. Kila siku nitakuwa nakuletea plug tamu nzuri, moja kutoka nje na moja kutoka ndani ya Cubase. Bwana, nikusanue, kuna plug moja kutoka ndani ya Cubase inaitwa Studio Q. Hii hapa. Hii ni plug moja nzuri sana ambayo ina frequency nzuri, inavyonyenyua vocal zako, inavyonyenyua high zako na usmooth fulani hivi ukijua kuitumia. Na uzuri wa hizi EQ, una EQ kulingana na aina ya mic yako unayotumia. Kama chongo kidogo na kunapata changamoto kidogo, kwa ni wewe tu kutafuta ni mawimbi yapi inyenyue. Lakini hii nimejaribu kuifanyia research, ni plug ambayo ina ubora sana. Ukitumia hizi EQ mbili, kwanza nimesema nina yeah. Hapa nimemix hizi plug, nimezitumia kwenye hii project yangu hii Sayuni. Kwa kweli Zimenipa matokeo mazuri sana.
Kusudi la Bwana.
Jaribu kuenjoy mixing kaa.
Kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala Daudi akalala. Yeah. Daudi alipolitimiza kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala lala Daudi akalala. Yeah. Maana ya
Before ya mixing, vocal will sound like this.
Kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala Daudi akalala. Yeah. Daudi alipolitimiza kusudi la Bwana Mungu, ndipo
Baada ya mixing, sound na vocal ina sound like this.
Kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala Daudi akalala.
Wacha nikuonyeshe jambo moja hapa zuri la msingi. Cheki plug zetu hizi hapa nimekuonyesha kwa siku ya leo, kwa maana hii EQ pamoja na hii fresh air.
Kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala Daudi akalala. Yeah.
Nikizizima
Kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala Daudi
mwenyewe una enjoy, mwenyewe una enjoy. Hizi ni plug mbili tu ambazo nimejaribu kutumia EQ zikanipa matokeo mazuri, japo nilitumia na kuna plug moja hapa inaitwa Main EQ, na yenyewe ni plug bora sana kwa ajili ya kutafuta kitu fulani, lakini plugins nilizozitumia hasa kwenye EQ vocal yangu ya kwanza ni hii, ni EQ hizi mbili, fresh air na hii hapa EQ. Zisikie.
Kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala Daudi akalala.
Zimeifanya vocal yangu kutoka kwenye hii vocal nilitumia mic moja inaitwa Takstar BM 800 rekodi, kwa hiyo kidogo iko vizuri kiasi, lakini angalia before ya EQ.
Kusudi la Bwana Mungu, ndipo akalala Daudi akalala.
Tukiwasha
Yeah. Kusudi la Bwana
Eh.